Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninataka nizungumzie jambo moja ama nimuonye mtu mmoja anayeitwa Ulimwengu Milenga. Nataka nimuonye Ulimwengu Milenga kutokana na vile anavyojaribu kupambana na mtu wa Mungu, anavyojaribu kupambana na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kwa madai ya kwamba ameanguka. Mbarikiwa Mwakipesile ameanguka kwa sasa, ameanguka anguko na ameanguka anguko. Mimi nataka tu nimuonye kitu kimoja kwamba hautakuwa wa kwanza wala wewe sio wa kwanza kusema kwamba Mbarikiwa ameanguka. Hata wakati unajiunga na Kikosi Kazi, siku ile uliokuwa unajiunga na Kikosi Kazi, wapo waliokuwa wanatoka Kikosi Kazi wakisema kwamba Mbarikiwa Mwakipesile ameanguka. Waliongea maneno mengi kwamba Mbarikiwa Mwakipesile ameanguka, ameanguka, ameacha injili ya zamani, kwa sasa hahubiri injili, kwa sasa hahubiri injili. Kwa hiyo nasema hautakuwa wa kwanza, wewe ni miongoni mwa wale waliokuwa nasema ameanguka, Mbarikiwa Mwakipesile ameanguka. Nimeona klipu zako nyingi unazungumzia anguko la Mbarikiwa Mwakipesile. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, injili sio maneno mazuri unayoyaongea, wala injili sio mpangilio wa hoja ulizonazo, hoja zenye nguvu. Niongee tu kitu kimoja kwamba ufanisi wa unachokisema au ufanisi wa unachokifanya unapimwa kwa matokeo chanya ya maisha yako na matokeo chanya ya jamii inayokuzunguka au maisha ya watu wa karibu. Ufanisi wa unachokizungumza ama ufanisi wa unachokinena unapimwa kwa matokeo chanya ya maisha yako na matokeo chanya ya jamii inayokuzunguka au ya watu wanaokuzunguka, yaonekane kwa macho haya. Huo ndio ufanisi wa maneno utakaokuwa ukiyaongea. Kwa hiyo mimi ninachotaka niseme ni kwamba wewe unayesema Ulimwengu Milenga, naongea na Ulimwengu Milenga, wewe unayesema kwamba Mbarikiwa Mwakipesile ameanguka, ameacha injili, kwa sasa ahubiri injili, anapambana na serikali, anapambana na mamlaka. Mimi nilizani wewe ungetueleza, ungetoa ushauri, ungetueleza kwamba injili ambayo unataka Mbarikiwa aihubiri ni ipi, na hiyo injili utakavokiongelea kwamba Mbarikiwa inatakiwa uhubiri injili hii, uwe unaleta vielelezo au unaleta ushahidi au unaleta matokeo ya hiyo injili ambayo unataka Mbarikiwa ihubiri. Ndio maana nimesema ufanisi wa unachokisema upimwe kwa matokeo chanya, matokeo chanya yaliyotokea kwenye maisha yako na maisha ya jamii inayokuzunguka. Kwa hiyo hatupimi ufanisi wa unachokisema kwa maneno hewa. Hatupimi ufanisi wa unachokizungumza kwa maneno hewa. Huyo Mbarikiwa unayesema kwamba amepotea, huyo Mbarikiwa unayesema kwamba ameacha injili, ameacha kuhubiri injili, saizi anapambana na mamlaka, ni Mbarikiwa ambaye amesaidia wengi. Hayo maneno sio mara ya kwanza kuongea. Hayo maneno ameanza kuyaongea toka nyuma. Mbona haukuongea wakati alipokuwa akiwakemea manabii na wachungaji matapeli wanaowatapeli watu, wanaowatabiria watu baraka hewa? Mbona hapo ukuongea? Ina maana serikali ni nini na hao wahubiri aliokuwa akiwakemea Mbarikiwa ni nini? Serikali ni watu na wahubiri aliokuwa akiwakemea Mbarikiwa ni watu. Sasa wewe unatutofautishieje kati ya injili aliyokuwa akihubiri Mbarikiwa nyuma na injili anayohubiri sasa? Tunaomba utueleze, utuambie injili anayohubiri Mbarikiwa kwa sasa ina mapungufu haya na ilitakiwa ongee ahubiri injili hii, na hiyo injili ambayo utakuwa umeipendekeza kwamba ndio anatakiwa Mbarikiwa ihubiri, Utuambie imeleta matokeo gani kwako pamoja na kwa watu wanaokuzunguka na kwa jamii unayoielezea, yameleta matokeo gani? Hiyo ndo injili sisi tutaifuata. Sisi hatupo kupambana na wewe. Sisi hiyo injili tutaifuata. Ukituletea hiyo injili ambayo unataka Mbarikiwa Mwakipesile ihubiri, utuletee matokeo yake yaliyotokea kwenye maisha yako na yaliyotokea kwenye jamii inayokuzunguka, kwa sababu unavyoongea jambo lolote, hilo jambo unavyoliongea manake unataka liwabadilishe watu kama wewe lilivyokubadilisha. Lakini kuongea maneno matupu, hayo maneno hayatakusaidia, unajitakia laana. Kwa mimi Ulimwengu Milenga ninakuonya, hayo maneno yatakuletea laana. Hiyo ni laana unayoitafuta wewe, haujengi chochote, ni laana unayoitafuta. Au viewers unaowatafuta kwenye mtandao, au viewers unaowatafuta kwenye mtandao, au viewers watakuja kukugeuka siku moja, kwa sababu mwanadamu yoyote ana roho ya Mungu. Mwanadamu yoyote ni asili ya Mungu. Hayo maneno baada ya kuyaongea sana, hayo maneno unayoongea kumshambulia Mbarikiwa Mwakipesile, watu hao ambao wamekusikiliza na wamekufuatilia kwa muda mrefu watatamani waje waangalie na wewe maisha yako, waweze kuyapimanisha maisha ya Mbarikiwa Mwakipesile na maisha yako. Watatamani wajue hicho unachokiongea wewe kimefanya nini kwenye maisha yako. Watatamani waje wajue, na baada ya kuja kujua hao watu watakuja kukugeuka. Hiyo ni laana unayoitafuta Ulimwengu Milenga, ninakuambia hiyo ni laana unayoitafuta. Unamuona Mbarikiwa ni wa ajabu sana kumzungumzia muuaji aliyemuua mwanaye, lakini si ajabu sana wewe ulivyoongea baada ya kuona wazungu wanawaua wa Afrika huko Marekani, uliinuka hewani na kuanza kukemea hicho kitendo kiovu. Hicho kitendo wewe kwako sio cha ajabu sana, lakini hiki anachokiongea Mbarikiwa ndiyo cha ajabu sana, mpaka unakuwa na ushauri wa kuweza kumshauri Mbarikiwa na kusema kwamba ameanguka. Nimeziona klipu nyingi sana unazozizungumza, unaongea anguko la Mbarikiwa Mwakipesile. Mimi ninachotaka nikushauri, hiyo ni laana unayoitafuta, kwa sababu Mbarikiwa huyo unayemwongelea ndiye aliyekubadilisha wewe mpaka unavaa vizuri. Hayo majoo mwanzo ulikuwa uvai, ulikuwa unavaa vibaya, picha zako tunazo, ulikuwa unavaa manguo yaliyonyofoka, unanyoa vinywele vya ajabu ajabu, lakini baada ya kumsikiliza Mbarikiwa amekubadilisha mpaka unakuwa na muonekano na sura kama hiyo, hata namna ya kuongea kwako imebadilika. Leo hii unamwita ameanguka. Hiyo ni laana unaitafuta mpendwa, unaitafuta hiyo laana. Sio kwamba unatafuta vingine, ni laana unayoitafuta, unaitafuta hiyo. Inatupeleka moja kwa moja kujua wewe maadui, kuna kitu wamekupa, kuna kitu wamekupa ndo kinakupa ujasiri wa kusimama kwenye mitandao na kuongea. Hiyo laana unaitafuta hiyo. Mbarikiwa aliyekubadilisha, ulikuwa unavaa vibaya, shuhuda nyingi tunazo za kwako. Ulikuwa malaya, amekubadilisha. Umesikiliza yale yale maneno aliyokuwa akikemea, akiwaambia watu dhambi hadharani, anawaambia peupe. Yale ndio yaliyokubadilisha mpaka ukawa hivyo. Leo hii unamwambia Mbarikiwa ameanguka. Sawa, tuchukulie ameanguka Mbarikiwa. Hebu tuambie sasa injili ambayo Mbarikiwa anatakiwa ihubiri. Hiyo injili ambayo Mbarikiwa anataka ihubiri, tuambie imefanya nini kwenye maisha yako na jamii inayokuzunguka imewabadilisheje? Hicho ndo tunachokitaka, kwa sababu wewe ninajua umeasi tu, umekuwa upande wa adui, lakini unazijua mbinu nyingi za Kikosi Kazi. Na Kikosi Kazi sisi tunahubiri injili iliyobadilisha maisha yetu, tunahubiri kile tunachokiishi, yani kile tunachokiishi ndo tunachokihubiri. Sasa wewe hicho unachokiongea kimefanya nini kwenye maisha yako ambacho unashauri Mbarikiwa Mwakipesile aweze kukifuata? Hicho ambacho unakishauri unachotaka Mbarikiwa Mwakipesile kifuate, hicho kimefanya nini kwenye maisha yako na kina matokeo gani? Kama kina matokeo zaidi ya matokeo ya kila anachokiongea Mbarikiwa, tutakifuata. Kama kina matokeo makubwa au zaidi ya matokeo ambayo Mbarikiwa Mwakipesile anayaongea, maneno mengi anayoyaongea yameleta matokeo makubwa kwenye jamii inayotuzunguka wengi, pamoja na hao mlionao huko Marekani.
Wanajua hii injili ya Mbarikiwa Mwakipesile na maneno anayoongea yalivyowabadilisha. Hicho ndo tunachokitaka. Tunataka utuambie sasa, kwa sababu unavyomkemea mtu, unavyoongea makosa ya mtu, tunajua wewe una suluhisho, tunajua wewe una njia mbadala tofauti na ile njia ambayo yule mtu anaiendea. Una njia mbadala, ile njia mbadala ndiyo tunayotaka utuambie, ina matokeo gani, imefanya nini kwenye maisha yako, tutafuata. Hebu ngoja nikusomee katika Biblia hapa, katika kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza, Wagalatia sura ya kwanza kuanzia mstari wa 6 anasema, nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi, sikiliza mstari wa 8, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Mstari wa 8, akiwahubiri injili tofauti na hiyo tuliyowahubiri, anasema lakini mstari wa 8 anasema lakini ijapokuwa sisi, anajianza na yeye Paulo, au malaika walioko mbinguni wakiwahubiri ninyi injili, malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Mstari wa 9 anasema kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Kipi kilichokuwa kinampa Paulo ujasiri hapa mpaka kusema kwamba ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni akiwahubiri ninyi injili isipokuwa hii tuliyowahubiri ninyi, na alaaniwe? Yaani manake hata yeye akihubiri kinyume cha hicho cha aliyoyahubiri alaaniwe pamoja na yeye. Kilichokuwa kinampa Paulo ujasiri mpaka wa kuongea hivi ni nini? Ni matokeo yaliyotokea kwa ile injili aliyoihubiri Paulo. Matokeo yale ndiyo yanampa ujasiri Paulo kusimama na kusema ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni akiwahubiri ninyi injili kinyume cha hii tuliyowahubiri, alaaniwe. Hapo anaongea kwa ujasiri kwa sababu ameyaona matokeo chanya, matokeo chanya yaliyotokea katika yale anayoongea Paulo, katika yale aliyoyahubiri Paulo, ameyaona matokeo chanya. Hicho ndo kinampa jeuri na ujasiri wa kusema laaniwe mtu yoyote akihubiri kinyume cha haya tuliyoyahubiri. Nimekwambia ulimwengu milenga kwamba ufanisi wa unachokisema au unachokifanya unapimwa kwenye matokeo chanya ya maisha yako na maisha ya jamii inayokuzunguka. Hicho ndo tutakuelewa. Ufanisi wa unachokisema au unachokifanya upimwe kwenye matokeo chanya ya maisha yako na maisha yanayokuzunguka. Paulo kilichompa ujasiri mpaka kuongea hivi anavyosema, ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni akiwahubiri ninyi injili kinyume cha hii tuliyowahubiri, alaaniwe. Aliyaona matokeo ya wazi katika kazi yote aliyoifanya, injili yote aliyoihubiri, aliona uweza wa Mungu ukiokoa katika yale aliyokuwa akiongea, kwenye maneno yake aliyokuwa akiongea, aliona uweza wa Mungu, aliona nguvu ya Mungu ilivyokuwa ikibadilisha watu. Hicho ndo kilichompa ujasiri Paulo kusimama kuzungumza maneno haya. Hicho ndo kilichompa ujasiri Paulo kusimama na kuzungumza maneno haya. Wewe ulimwengu milenga, kinachokupa ujasiri kusimama na kuzungumza hayo maneno ni nini? Kama ni maneno hewa tu, ni maneno hewa tu ambayo hayana ushahidi, hayana ushahidi wa kutosha. Mimi nataka nikwambie, unajitafutia laana. Hiyo ni laana unayotafuta. Hata kama viewers, narudia kusema, hata kama unatafuta viewers wawe wengi, hao watakuja kukugeuka. Wanadamu wana roho ya Mungu. Kuna siku watakuja kukugeuka na kuyageuka maneno yote uliyoongea dhidi ya mjoli wake, na kuyageuka maneno yote uliyoongea kinyume cha mjoli wake, uliyoyaongea kinyume cha mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile.
Kwa sababu Mbarikiwa Mwakipesile anasimama kwa ujasiri na kuongea maneno haya. Kinachompa jeuri na ujasiri wa kuyaongea hayo ni matokeo yaliyotokea katika yale aliyoyaongea na anayoendelea kuyaongea, yaliyotokea kwenye maisha ya watu, ukiwemo na wewe Ulimwengu Milenga. Haya maneno aliyoanza kuyaongea toka mwanzo Mbarikiwa mpaka sasa, hayo yameleta matokeo chanya kwenye maisha yetu. Hicho ndo kinampa ujasiri Mbarikiwa Mwakipesile kusimama na kuongea na kuwa tayari kwa hatari yoyote. Lakini wewe ukianza kuongea maneno ambayo nyuma hayana ushahidi wowote, hayana matokeo yoyote chanya, hapo unatafuta laana. Mimi nakuonya tu, nakuonya tu, hata kama umeasi huko upande wa adui, ni bora unyamaze tu, usiendelee kuongea vitu ambavyo hauna ushahidi wa kutosha. Usiendelee kuongea vitu ambavyo hauna ushahidi wa kutosha. Ushahidi wa kutosha ninaosema sio zile propaganda za wazungu zile. Ushahidi wa kutosha, nini kimefanyika kwenye maisha yako kwa hayo unayoyaongea? Nini kimetendeka kwenye maisha ya jamii inayokuzunguka kwa hayo unayoongea? Huo ndio ushahidi ambao tunautaka. Nje na hapo, wewe unaitafuta laana. Ninakuonya, ninakuonya, hiyo laana unaitafuta, hiyo laana itakutafuta, itakutafuna Ulimwengu Milenga. Ninakwambia itakutafuna, itakutafuna, hiyo laana itakutafuna. Wewe mwenyewe ni shahidi, umeongea mengi sana, ulivyokuwa unavaa vibaya, ulivyokuwa malaya, lakini Mbarikiwa huyo amekufanya mpaka unavaa na joo, unavaa hizo shamba dresi, unaonekana umejistiri, unakuwa na ujasiri hata wa kuhubiri hadharani. Leo hii unamwambia ameanguka. Hiyo laana unaitafuta itakutafuna hiyo. Hata hao waliokuwa na kushabikia kuna siku watakuja kukugeuka, hautakuja kuwaona. Ni kweli inaonekana Mungu amenyamaza katika hili, ni kweli inaonekana Mungu yuko kimya katika hili, lakini nataka nikwambie, iwe ni kwa kuishi kwetu au kwa mauti yetu, iwe ni kwa kuishi kwetu au kwa kufa kwetu, nataka nikwambie haya maneno yataishi. Hiyo laana unaitafuta, kwa sababu hatuyapimi maneno kwa uzuri yanavyozungumzwa. Hatuyapimi maneno kwa uzuri ya yanavyozungumzwa. Tunayapima maneno kwa matokeo yaliyotokea kwa maneno hayo. Kwa hiyo sijajua wewe Ulimwengu Milenga unapata ujasiri upi wa kusema Mbarikiwa ameanguka, mtu aliyekutoa kamasi, mtu aliyekutoa kamasi, mtu aliyekubadilisha, unapata ujasiri wa kusema ameanguka? Anyway, lakini mimi nilikuwa nakuonya, nilikuwa nakuonya. Najua unasema unazijua mbinu nyingi za kikosi kazi, lakini nataka nikwambie kuwa upande wa adui, hata kama unazijua mbinu nyingi sana za kikosi kazi, kutaleta madhara makubwa sana kwenye maisha yako na hautaamini kitakachokutokea. Mimi nakushauri tu, ni bora tu ukae kimya, uendelee tu na Injili, ihubiri hiyo Injili. Hiyo Injili tutaisikia, tutaisikia. Yaani mimi nilichokuwa nakushauri tu ni kwamba ni bora ungeanza kuihubiri hiyo Injili na kueleza sana matokeo yaliyotokea kwa hiyo Injili unayoihubiri na kuonyesha, kuweka wazi ushahidi uliotokana na Injili unayoihubiri. Hiyo Injili baada ya kuihubiri ndio uje sasa useme Mbarikiwa amepotea na ameanguka, mimi namuonya kama mtu wa Mungu. Unaanza sasa kutuelezea ilitakiwa afanye 1 2 3. Haya 1 2 3 ambayo ilitakiwa yafanye, mimi nimeyafanyia, yameleta matokeo 1 2 3, yamembadilisha yule, yameleta wokovu pale, yamemsaidia huyu, mimi mwenyewe yamenisaidia. Na nikiyapima haya maneno ninayoongea kama Ulimwengu Milenga, yana matokeo makubwa kuliko matokeo ya yale maneno anayoongea Mbarikiwa. Hapo tutakuelewa, tutakuelewa vizuri tu, hatupo kushindana, tutakuelewa. Lakini hayo maneno hewa yatakuponza, yatakuponza, yatakuponza mtu wa Mungu.